Tumsifu Yesu Kristo wote. Sitaweza kufuata ile protocol, mtanisamee. Basi lengo langu kuambieni, tumesikia mengi kuhusu mzee wetu Siegfried, na mmesikia kwamba ameandika mengi, ni mwandishi mzuri sana, na kama mwalimu, kama profesa, aliweka misingi mbalimbali ya kutuelekeza sisi watawa wake katika maandiko, iwe katika uhusiano wetu na serikali au vile vile uinjilishaji wetu katika kanda ya kusini na mahali pengine, na hata asili yetu toka tulivyoanza mpaka tulipo sasa. Kuna vitabu vichache viko pale, hebu ba mdogo changamka, viwili vitatu kuonyesha hapa polipo pale kwenye changamka, unapoweza kuonyesha, mnaweza mkaangalia kule kule. Kuna volume 1 na volume 2 na volume 3 na volume 4, na vile vile kuna vitabu vingine vya ziada ambavyo pengine ungependa kuchukua kwa ajili ya mzee wetu. Na wito wangu ningependa kwa ninyi ambao pengine mpo katika madaraka kama wazee wale na waangalia kule na baba maaskofu huko, ni vizuri kujipatia kitabu kile. Ukikiacha kwa ajili ya wadogo wadogo kule, pengine watashindwa kukimudu. Sitoi bure, ila nauza. Nauza kwa ajili ya mfano wake, kwa ajili ya kumwenzi yeye. Kwa hiyo ningependa ninyi ambao pengine mnaweza kuzungumza mbele za watu na wenye madaraka, mngevinunua hivyo ili mtuambie ndani kuna nini kuliko mkituachia hapa. Asante, tumsifu Yesu Kristo. Kuna kimoja tu kimeandikwa kwa lugha ya Kijerumani kwa ajili ya wale wageni, mnaweza mkachukua sasa, wajua hata Kijerumani na mimi sijui Kijerumani. Lakini kwengine vipo vya Kiswahili na vingine vya Kiingereza. Ni vitabu vizuri sana, watu wamevitafuta. Wengi wanakuja hapa kuuliza nitakipata wapi. Lakini leo kuna bahati, viko pale viwili vitatu, ukiwahi utapata, ukichelewa usinilaumu.